Kristo asifiwe.
Amen.
Ni siku ingine njema, tuko katika nyumba ya Bwana kutizama neno lake, kusikia sauti yake na ujumbe wake kwetu siku ya leo. Leo tunaanza safari mpya ile tulikuwa nayo katika mfululizo wa mashahidi wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Tulimaliza wiki iliyopita na somo la mwisho, Paulo akiwa katika nchi ya Roma. Alifika Roma kwenyewe na tunaambiwa mwisho wake ni ya kwamba alikaa miaka miwili bila kusumbuliwa, akipokea watu, akihudumia watu. Kwa hivyo hakukoma, hata ijapokuwa alikuwa ati anangoja wale watu wa kutoka Uyahudi waende, lakini inaonekana hawakuenda. Sasa tunaenda katika kitabu cha Waroma, na katika kitabu cha Waroma kile tunaangalia ama kina mwongozo wetu ni maneno ya kwamba kuhesabika haki kwa imani sio matendo. Sisi tunasema tumesamehewa, sisi tunasema tumeokoka, sisi tunasema tunamfuata Mungu, lakini sio na hatuna deni na tuko na haki, lakini sio haki yetu kwa matendo ambayo tunafanya mazuri ama ambayo tulifanya mazuri. Ni wokovu ambao Yesu Kristo alitujalia. Kama vile hata akituma wanafunzi wake kwenda kuhubiri akawaambia, mmepewa bure na nyinyi mtoe bure. Yesu Kristo alitoa msamaha wake kwetu bure, na basi inatupasa na sisi tuwe na huo ujumbe. Ndio tukasema mashahidi wa Bwana Mwokozi. Na sasa tunaona basi tukiwa mashahidi, je, maisha yetu yatakuwa namna gani? Maisha yetu mapya ya imani, maisha yetu mapya kama waongofu, watu ambao wamemkubali Yesu Kristo kama Mwokozi. Kwa hivyo tunaanza leo na kitabu cha Warumi mlango huo wa kwanza. Kwa hivyo tunasoma Warumi mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Lakini kwa sababu ya wakati tutasema tu tusome vile si usoma mistari ya kwanza mitatu, hiyo ingine tunasoma baadaye wenyewe. Basi Washiko utatusomea mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Tusome.
Ndio.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Yeah. Ati sasa anawahutubia hawa na anaanza kwanza kwa kujieleza ye ni nani. Kila mara alikuwa anajieleza, na ni ajabu kama sasa hapa ningesimama hapa niseme mimi ni mtume fulani, si ndio? Ama niseme mimi ni reverend fulani, mimi ni askofu fulani, mimi ni nabii fulani, si wanasema hivyo? Mimi ni mwinjilisti fulani. Paulo anajieleza kwa njia ya ajabu, kwa sababu anasema mimi ni mtumwa. Si tunajua maana ya mtumwa? Mtumwa ni mtu ambaye amenunuliwa, Amefanywa mfanyikazi, lakini halipwi. Kulipwa yeye ni nini? Ni chakula na malazi na nini na viboko pia asipofanya kazi. Hiyo ndio mshahara wake. Akiambiwa lima hii shamba asimalize, ajue kuna viboko vinamngojea. Sasa Paulo anasema mimi ni mtumwa, yaani sina haki, nimenunuliwa, sina mambo yangu mwenyewe, nimenunuliwa. Na anasema hata nikiwa mtumwa pia nikafanyika mtume. Utumwa wangu ni kutumwa, ni mimi ni mtumwa, nitumike, nitumwe mahali kupeleka habari. Na ni habari gani? Ni habari njema za Bwana Mungu. Na hizo habari njema za Bwana Mungu ni habari njema ndani ya Yesu Kristo mwanaye, ambaye aliishi pamoja nasi kama mtu. Hata ukoo wake unajulikana, alikuwa katika ukoo wa Mfalme Daudi. Lakini ni zaidi ya hapo, kwa sababu ni neema imekuja. Kwa neema ya Bwana Mungu Yesu Kristo akakuja, na kwa neema tukaokolewa. Sisi ambao tulikuwa na deni, sisi ambao tulikuwa ni watumwa wa dhambi, tumefungwa na dhambi, akakuja na akatulipia deni yetu. Hiyo ndiyo neema. Kwa hivyo leo tunazungumza, kichwa cha somo la leo ni neema. Na nikaa ningeuliza neema ni nini? Sijui kama kuna mtu angeniambia neema ni nini. Basi neema inaelezwa hivi: neema ni kibali tunapata ambacho hatustahili. Wewe fikiri mwizi ameiba na amejulikana ni mwizi, aende mbele ya hakimu aambiwe, wewe umekuwa mwizi lakini ni sawa, unastahili kufungwa, hutafungwa, utarudi nyumbani, lakini kwa sababu umekiri makosa yako, hatutakufunga. Sasa hiyo ndiyo neema. Neema ni kupokea kile hatustahili. Tunastahili, mwizi anastahili afungwe, mwizi anastahili apigwe viboko, ndio? Mwizi anastahili akatizwe haki zake zote ili alipe. Lakini tunaambiwa neema ya Mungu, Yesu Kristo akakuja akatulipia. Basi anajitambuliza hivyo ya kwamba yeye basi ni mtume wa ujumbe huo. Ametumwa awaambie hao ya kwamba deni imelipwa, deni imelipwa, na yeye hata yake imelipwa, na amesimama upya mbele ya Mungu. Kwa hivyo hebu na sisi katika yote ambayo tunafanya, Washiko, ukienda katika biashara yako, wadan, kila kitu ambacho kila mtu we Dave unafanya ujue, unasikia Wambane, hata we ukiwa mahali huko ujue ya kwamba umetumwa kwa huyo mtu kumwambia. Huyo mtu mnakutana naye, usimwache hajajua ya kwamba kuna msamaha wa dhambi na ni bure, ni neema. Hakuna kitu mtu anaambiwa alipe, amelipiwa. Amen. Basi funzo kwa hayo, maelezo hayo ni hii, na iko katika Isaya 53 mstari wa 11. Inasema hivi: ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Hiyo ndiyo kulipiwa, tumelipiwa. Huo ni unabii kumhusu Yesu Kristo, ya kwamba baada ya mateso ambayo atapitia na ambayo atakutana nayo, baada ya mazungumzo na uhasama ambao tutakutana nao, baadaye ataridhika, ataona matokeo, ataridhika baada ya kuona hiyo nafsi yake, tabu iliyokuwa katika nafsi yake, matokeo yake. Kwa sababu tunaambiwa mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa haki, naye atachukua maovu yao. Hiyo ndiyo neema. Mimi niko na deni kubwa, mimi nimekosea, mtu mwingine anasema hapana, huyo muache aende huru, nifungeni mimi. Hicho kifungo ameandikiwa miaka 15, mimi nitachukua kifungo. Hiyo ndiyo kusudi ya injili yetu, hiyo ndiyo kiini cha imani yetu ya kwamba tulilipiwa deni, kwa hivyo tuko huru. Amen.
Amen.
Ya pili, anaongea kitu kinaitwa hamu. Ni 8 mpaka 15. Utasomea 8, 9, 10, mistari mitatu.
Itatuongoza. Mstari wa 8, wa 9, wa 10.
8, 9, 10. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma siku zote katika salama zangu, nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikia safari yangu.
Asante. Sasa anaongea kitu kinaitwa hamu. Si tunaelewa hamu? Hamu ni kitu unatazamia na kwa furaha ungetaka kukifikia. Sasa kama wapi? Wengi utasikia mtu anasema, ai, Nairobi, sijafika Nairobi, nina hamu kufanya nini? Kufika Nairobi. Ama ningetaka kufika Dubai, mimi husikia Dubai ni kuzuri. Ningetaka nifike Marekani, ningetaka nifike Australia. Hiyo si ndio hamu? Sasa anasema mimi katika maombi yangu Mungu ni shahidi wangu. Si ni ajabu Mungu akiwa shahidi wako? Na wakati unasema Mungu ni shahidi wako, una maana unasema ukweli, kwa sababu hakuna kitu kimefichika mbele ya Mungu. Akasema nimekuwa na hamu sana kuja kwenu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza imani yenu duniani kote imesikika. Rumi ndiyo makao makuu ya ufalme wa Rumi. Na ufalme wa Rumi wakati huo ndio ufalme peke yake. Si kama siku hizi hapa tunaongea Marekani, tunaongea Urusi, tunaongea China, lakini Uingereza, lakini hawana nguvu hizo Rumi ilikuwa nazo. Dunia yote iliyojulikana ilikuwa chini ya Rumi. Kwa hivyo hawa watu waamini walioko katika kanisa la Rumi, Paulo alikuwa amesikia habari zao ya kwamba imani yenu imesikika, na si kusikika, imesifika, mna sifa nzuri. Na mara kwa mara ni vizuri hata sisi tunafikiri, sio sisi tu tunafikiri kanisa letu, mahali tuko na yale tunafanya, tufikiri mambo mengine, watu wengine wako aje. Wadana, si mimi nakwambia naenda Tanzania, si siku moja twende na wewe uwaone, kwa sababu wana imani mzuri.
Taenda tu.
Nina sifa ya hao kwa sababu nimeenda, nimewashuhudia, nimesikia shuhuda zao, nimeona jinsi wanaimba, jinsi wanacheza, jinsi wanaabudu. Ni watu wa ajabu. Sasa Paulo alikuwa amesikia, kwa hivyo akasema ana hamu, na anasema hivi ya kwamba hakuna wakati. Sijui sisi tukiomba tunaomba mambo gani? Si asubuhi tunaomba, si mchana tunajikuta tunaomba, usiku pia, si ndio?
Ndio.
Lakini ni nini tunaomba? Injili ambayo utasikia ikihubiriwa siku ya leo kama kwa televisheni ni pesa, si ndio? Utajiri, kufanikiwa. Hata watu wanasema gari njoo, ati ukiamini gari itakuja. Na sijasikia hizo gari zikija. Unataka nini? Itisha, Mungu atakupa. Hapana. Imani ile inahubiriwa na ile ya kutamanika, ni msamaha wa dhambi, ni uzima mpya katika Kristo, ni kuachana na mambo na masukumo ya dunia, na kuwa ya kwamba mtu anaishi maisha ya kutosheleka katika Bwana, akitafuta mapenzi ya Bwana katika maisha yake. Na tunaambiwa kwa nini imani ni muhimu hata kuliko mali ambazo siku hizi zinaambiwa. Si unasikia mhubiri akisema tuma pesa, maisha yako yafunguliwe. Tuma pesa, nyota yako imeibiwa irudi. Sasa Mkristo akiwa kanisani, nyota yake kweli itaibiwa? Itaibiwa namna gani na yuko kanisani?
Itaibiwa namna gani na anafuata maagizo? Sasa akasema alikuwa hivyo sana na hamu kuwaona. Kwa nini? Akasema kwa sababu mimi niko na deni. Niko na deni kwa Warumi, niko na deni kwa Wayahudi, niko na deni na watu wote. Mimi ni mdeni, na deni yangu nitalipa tu nikiwaambia watu habari za Yesu. Kwa hivyo kama jirani yako hajui umeokoka, kama jirani wako katika mazungumzo humtaji Yesu Kristo na msamaha wake na maisha yake ndani yako, uko na deni. Na ni muhimu mtu akiwa na deni tu, anasema dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Tulipe deni. Paulo anasema mimi deni yangu kwa Warumi nataka nilipe. Kwa ya Yunani. Wayunani ndio wakati huo walikuwa, japokuwa wameshindwa kivita na Warumi, lakini walijulikana kwa nini? Kwa elimu, walikuwa na elimu ya juu sana. Si hata tulisoma Paulo wakati alienda Athene vile aliona ati hata watu walikuwa wanaenda Athene kutafuta hekima. Kwa hivyo akasema mimi nina deni kwa Wayunani na pia kwa sio Wayunani, kwa watu ambao wameelimika na wale ambao hawajaelimika, wote nina deni. Na hiyo basi iwe deni kwetu. Mtu akaa akiwa tajiri namna gani, akikuuliza ueleze, usiogope kusema kuna kitu ambacho ninacho, hasa kama unajua hana, umwambie mimi nina tumaini ya uzima wa milele, mimi dhambi zangu zimesamehewa, mimi nazungumza ukweli kwa sababu uongo ambao nilizungumza ulikuwa unanielekeza kwa adhabu, na nililipiwa na nimekubali. Kwa hivyo niko na deni. Kwa hivyo akasema mimi ningetaka nifike Rumi, niwaone nyinyi, nisikie ushuhuda wenu na nyinyi msikie ushuhuda wangu, tutiane nguvu. Na si ni ajabu wakati wageni wamekuja na ukasikia ushuhuda wao, mtu ambaye hamjakutana, si ndio? Unasikia kama wakati tulikuwa huko Rwanganga na rafiki zangu wakakuja, si mlisikia kila mmoja alikuwa na ushuhuda wake. Washiku huku bahatika kuwa huko. Kila mtu alikuwa anasema vile alikutana na nani? Na Mwokozi, na yale amepitia. Paulo akasema nikisikia ushuhuda wenu itanitia nguvu, nijue kweli hii imani ni ya halisi, kwa sababu Washiku anaongea mambo ya kuokoka na mimi naongea mambo ya kuokoka. Mwingine anaongea mambo ya vile Mungu alimsaidia na mimi pia nimesaidiwa. Basi ni muhimu hivyo. Hamu, hebu tuwe na hamu kukutana na wandugu na tuwe na deni hiyo ambayo Paulo alikuwa nayo, ya kwamba kama hajaambia watu habari hizo, hatuwezi wote kufika duniani kote, lakini tujaribu kila mahali tunaposikia kuna kongamano na kuna mahali watu wanaenda, tuwe hapo tulipe deni. Amen.
Amen.
Katika Zaburi 80, funzo liko 84 mstari wa 2 inasema hivi: nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana Mungu, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Bwana Mungu aliye hai. Ni mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba mimi kuwa katika nyumba ya Mungu, kuwa katika kongamano la watu wa Mungu, nasikia nikiwa na shauku kubwa, hati hata nakondea, yani natamani sana mpaka naumwa na kuwa na ushirika. Hebu tutafute huo ushirika. Tukisikia ushirika ukitangazwa, hebu tujaribu vile tunaweza kufika, kwa sababu katika ushirika tunapata nguvu, tunasikia shuhuda na sisi tunatoa ushuhuda wetu, na watu wanafarijika, wanapata nguvu. Amen.
Amen.
Jambo la tatu, kuna kitu kinaitwa imani. Tusomee mstari wa 16 na 17 tafadhali.
16, 17.
Peke yake.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza Na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen. Ati imani. Na anasema hivi, imani yangu sionei haya. Kwa sababu anasema sionei haya injili ya Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu za Mungu ziletao wokovu. Na sote tuna huo ushuhuda ya kwamba kuna wakati niliishi maisha, nilikuwa sina mwelekeo, nilikuwa sina hakika, nilikuwa hivyo na yumba yumba katika mambo tofauti tofauti, lakini nikakutana na imani hii, nikaikubali, nikabadilika. Na nasema inaleta wokovu kwa yeyote ambaye anaamini. Na imani hii si ile ya Musa. Si Musa ilikuwa sheria. Unaambiwa ukitaka kuwa wa imani ya Musa ufanye nini? Ufuate agano la Ibrahimu. Ilianza na Ibrahimu, si ndio? Uwe Myahudi. Lakini sasa tunaambiwa sasa mimi sina haja kuwa Myahudi na sina haja kufuata utaratibu na mienendo ya Wayahudi na sheria za Wayahudi. Ni kumwamini huyu ambaye alikuja akanilipia dhambi. Yohana 13:16 tunaambiwa kuona, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Na sasa kama mwanaye ametolewa na amelipia watu wote, kwa sababu tunaambiwa yeyote ataamini. Na ndipo hapa tunaambiwa kwanza nani? Myahudi. Kwa nini kwanza Myahudi? Kwa sababu Yesu alikuwa Myahudi. Si mtu anaanza kwake mahali amekuwa. Nikianza ujumbe si nitaanza hapa kwetu, alafu nikitoka hapa nitaenda Keno, Nitaenda Nakuru, nitaenda mahali popote pengine, si ndio? Akasema imani kwanza, tunaambiwa kwa Myahudi kwanza, alafu kwa Myunani. Sasa utauliza, na je, Mkenya yuko wapi? Mkenya yuko kwa Wayunani, si ndio? Sababu ni mataifa ambayo si Wayahudi. Kwa hivyo tunapookoka hatuitwi tuwe Wayahudi, hatuitwi tufuate amri ya Musa, tunaitwa kwa imani, kumwamini tu Yesu Kristo ya kwamba amenilipia deni, kuamini Yesu Kristo ya kwamba alikufa kwa sababu yangu, na hakufa tu, alifufuka kwa ajili yangu. Napata tumaini hata mimi nikifa nitafanya nini? Nitafufuka siku ingine, na baada ya kufufuka tutaishi naye milele na milele. Kwa hivyo wokovu wetu si kitu cha kuonea aibu. Imani hii, injili ya Yesu Kristo, si kitu cha kuogopa tukiitangaza. Ukiulizwa wewe ni Mkristo, yes, ndio mimi ni Mkristo, sina haki, sina shaka. Unajuaje umeokoka? Najua nilivyokuwa mbeleni, najua vile niko sasa. Kama yule kipofu aliyetoa ushuhuda kuhusu Yesu akasema, mimi najua nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo tofauti ya kila mtu ambaye ameokoka. Na Paulo akasema, basi injili kama hiyo siwezi nikaionea haya, kwa sababu ni njia ya Mungu. Hii injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Niko na wokovu, nimeokoka. Amen.
Amen.
Funzo liko katika Habakuki 4:2-4 inasema hivi: tazama mwenye kiburi, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tunajua watu wenye kiburi, watu wako na mali. Hata watu wakiongea anasema mi pesa yangu hainiruhusu, eh? Pesa yangu hainiruhusu kula vyakula kama hivi, kuishi maisha kama haya, si ndio? Hicho ndicho kiburi. Pesa yangu, eh? Uwezo wangu. Mtu anakutisha anakuambia we utaniona, eh? Ndahakikisha umefungwa. Na si ana uwezo huo wa kufanya hivyo. Hicho ni kiburi. Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani.
Hebu basi tushikilie imani, hata wakati mambo yamekataa, wakati mamekuwa magumu, wakati vita vimezidi, mashambulizi ni makali, tuwe na imani na tutaishi kwa hiyo imani, kwa sababu imani yetu si kwa mtu, ni kwa Yehova Bwana Mungu ambaye ametawala mambo yote, ambaye akisema hapa inyeshe saa hii kunanyesha, si ndio? Hata saa hii, hata wakati kuna jua, si tumeona kukinyesha, kwa sababu ana uwezo huo. Sasa jambo la nne, tumeongea mambo ya kuokoka, tumeongea mambo ya neema, lakini neema, upande mwingine wa neema kuna kinyume cha neema. Neema ni kupewa kitu tule hatustahili, si ndio? Sasa tunakuja kwa kitu kinaitwa ghadhabu. Ghadhabu ni kulipwa kulingana na vile tumestahili. Kama mtu akifanya kazi, si mwisho wa mwezi anangojea pesa. Sasa kuna malipo ya kutokubali neema, msamaha wa Mungu. Tusome mstari wa 18 mpaka 20.
18 mpaka 20.
Sasa tunasoma kitu kinaitwa ghadhabu. Ghadhabu maana yake ni hasira, eh? Siku hizi nasikia akisema nini? Kiswahili pia kinasema makasiriko, eh? Umesikia mtu akiambiwa acha makasiriko, acha hasira, acha ghadhabu, acha kukasirika, acha makasiriko. Inaitwa makasiriko, nimesikia Kiswahili wakisema acha makasiriko. Sasa kuna kitu kinaitwa ghadhabu ama makasiriko. Inasema nini?
Na kwa Kiswahili tunafaa kutumia hiyo makasiriko.
Ni watu wanatumia. Hata ukitumia watu watajua nini unasema, si ndio? Lakini jina sawa ni ghadhabu ama hasira.
Ghadhabu.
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 Sasa tuone maana ya ghadhabu.
Tusome 18, 19, 20.
20 ndio.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. 21.
Mpaka hapo. Sasa tunaambiwa ghadhabu. Ghadhabu ni hiyo tutasema makasiriko. Makasiriko yanatokana na mtu amekosewa, si ndio? Sababu Adan, sasa nikienda nikununulie soda unaweza ukakasirika.
Hapana.
Lakini ikija nikwambie wewe Wadani, wewe ni kuombaomba, njoo nikununulie soda, utafurahi?
Utakasirika.
Utakasirika. Sasa ghadhabu ni mshahara wa uasi.
Yes.
Na tunaambiwa neno lingine ya kwamba hawa watu ni bila udhuru, hawana sababu ya kufanya hivi. Kwa nini? Tunaambiwa kwamba haki ya Mungu imedhihirishwa. Ukienda katika jamii, kila jamii, kila jamii, utakuta kuna mambo anafanya na mengine ni mwiko, si ndio? Unaambiwa huwezi ukafanya hivi. Tuseme kama wizi. Tuseme kama kwa Wakikuyu, si tulikuwa na wazee wetu na wale walikuwa mbele yetu, eh? Na si kulikuwa na jina mwizi. Mwizi ni mtu anachukua vitu ambavyo si vyake, si ndio? Na ilikuwa imekubalika ati mtu aibe? Hapana, walijua ni vibaya kuiba, si ndio? Kwa hivyo wakaweka amri, usifanye hivi, usiseme uongo, usiwekelee mtu, kwa sababu ana hiyo Mungu ameonyesha na iko katika Vile mtu ameumbwa anajua makosa, lakini wengine wanaiba kwa sababu wanaona mimi nifanye kazi kwa bidii kwa nini na naweza nikatumia akili, si ndio? Lakini unatumia akili vibaya. Na ndio tunaambiwa ya kwamba mwanadamu hana udhuru, hawezi akasema sikujua. Hukujua kuiba ni vibaya, eh? Upige mtu bure, hapana. Sasa ndio tunaambiwa mwanadamu hana udhuru, anajua. Kitu cha pili, mstari wa 21 na 22 tunaona kitu kinaitwa sanamu. Kwanza ni hiyo kufanya mambo ambayo tunajua hayafai, lakini tunayafanya, tunakuwa na uasi. 21 na 2 inasema nini?
Tusome. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikitiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. 23.
21 na 2 na 3.
Haya. Wakaubadili kuwa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Sasa tunaambiwa hawa wanadamu wako na katika maumbile yao wanajua. Si kuna wakati kunanyesha, tunapanda, si ndio? Kabla kunyesha. Na Mungu hakosei. Kila wakati tunaona mvua imekuja inapasavyo. Lakini mwanadamu akafikiri, akaona ai, huyu anatufanyia hivyo, anaitwa Mungu, si ndio? Katika jamii wanajua Mungu. Lakini tunaambiwa basi huyu Mungu wanadamu wakakosa kumpa heshima ambayo anastahili, na wakafikiri huyu Mungu anafananaje? Wakaanza kufanya mfano wa ndege, Mfano wa mnyama, mfano wa vitu ambavyo vinatambaa huku chini, ati Mungu anafanana. Wakaunda sanamu, wakakuwa ni waabudu wa sanamu. Na Mungu na maumbaji ya Bwana Mungu wanayaona. Na huyo Mungu hapa tunaambiwa ya kwamba Bwana huyu Mungu ni wa kuhudumiwa milele. Ni wa kuhimidiwa milele, ni wa kusifiwa, ni wa kutukuzwa, ni wa kushukuriwa milele, kwa sababu hata uhai ni ametupa. Nakumbuka mfalme mmoja aliitwa Belshaza, mwanaye ni nani? Nebukadreza. Ati yeye alipokuwa na sherehe na wakuu wake alifanya kitendo ambacho kilimkasirisha Mungu. Kwa sababu vyombo ambavyo Mungu alikuwa vimetekwa Israeli baada yao kuasi na vikapelekwa huko Babiloni, baadaye aliviitisha wakanywa navyo mvinyo. Na nabii Danieli alipokuja akamwambia, wewe ulijua huyo Mungu, yale aliyofanya unajua na baba yako, na vile baba yako hata alikula nyasi akaishi porini na wanyama, lakini Mungu alimusamehe. Na baada ya kuona hayo yote, wewe huyo Mungu unamuonyesha madharau. Hiyo ndiyo kuabudu sanamu. Na sanamu ya siku ya leo si mchongo uwe nao mahali umeweka kwa nyumba, kamchongo ama unabeba kwa mfuko, kwa sababu wengine wanabeba, anaenda akikaomba, amekashikilia, Mungu wake amemweka wapi? Kwa mkono.
Mwingine kuna mali ameweka kwa nyumba, akiamka anatoa ubani, anaabudu huyo Mungu, na ni sanamu. Lakini pia sanamu ni chochote ambacho tumeweka mbele ya ujuzi wetu wa Mungu, kitu ambacho tunategemea hata kuliko Mungu. Na wakati mwingine hata ni kazi zetu. Utakuta mtu anafanya kazi usiku na mchana, hana wakati wa Mungu, kwa sababu lazima afanye kazi usiku na mchana, apate pesa mingi, afanye mambo mengi. Lakini Mungu hapendezwi na hayo. Na funzo tunaliona katika Zaburi 2:4 inasema hivi: yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana Mungu anawafanyia dhihaka. Yaani Mungu akiwa mbinguni anaona wanadamu na mambo yao mengi ambayo anafanya ambayo hayana maana, na yeye anacheka. Anacheka kwa sababu tumeambiwa watu ambao walikuwa na hekima, baadaye walitumia hiyo hekima kumtafuta Mungu, walitumia hiyo hekima kujitengenezea miungu. Sasa si ndio? Ati hayo mawazo yao yakatiwa giza, wakakuwa watu kuna kile wanaomba, kuna kile raha, hiyo tu ndio wanaishia hiyo. Kama wale wa Athene, kuna wale tuliambiwa kazi yao ilikuwa tu ni raha. Wamesema hapa duniani tuko hapa kufanya nini? Kuponda raha, kula raha. Wengine wakasema tuko hapa kujikakamua, sisi hakuna kitu inatutisha. Na ni ujinga tu huo tunaambiwa ukaingia. Lakini Mungu akiangalia kiumbe chake kikifanya, anaona ujinga, anacheka na hata anawadhihaki, kwa sababu ni kusema tu neno tu moja, na huyo mtu ambaye ana nguvu hizo na maneno hayo na makufuru hayo, mara moja anatoweka. Hiyo inawezekana. Ya tano, kuna kitu hapa niliona kwa Kiswahili kunaitwa unyogovu. Najua hicho hamtajua maana yake. Unyogovu ni uharibifu. Kitu kuharibika, kitu kilikuwa kizuri kinaenda kikiharibika. Si unaona mtoto wakati mwingine ni mzuri ukimlea, lakini baadaye anachukua tabia fulani fulani, si ndio? Anaendelea akiharibika. Wanadamu ndivyo wamefanya. Kwa akakuwa anapelekana na Mungu vizuri, lakini ubaya unaingia polepole. Mtoto ambaye alikuwa ajibu mama yake anaanza kumjibu. Mtoto ambaye alikuwa anamtii sasa si mtiifu. Alikuwa nyumbani wakati anapaswa, sasa hataki. Huyo ndio unyongofu, kuharibika, uharibifu. Kwa Kiswahili kingine ni uharibifu. Tusomee 26 na 7 na 8 tafadhali. 26 na 7 na 8.
29 na 6 na 7.
Na 6. 7 na 8.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsi mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo ya wapasa.
Ati sasa unyongofu umeingia. Mtu ameacha asili yake na mambo ambayo amekuta akifanywa, anafanya mengine. Na si hata leo tunajua kama hii msukumo huko ya kwamba watu wako huru, si ndio? Wanawake wanaweza kuwa wanawake, wanaume wanaweza kuwa wanaume.
Na mtu anaona hiyo inafaa. Mwanamke anasema huyu ndiye mume wangu, na huyo mume ni nini? Ni mke. Yaani watu ile akili walikuwa nao ikabadilika, ikaharibika. Na unasikia watu wanatetea mambo kama hayo ni kama ni kitu cha maana na ni kitu cha msingi. Mimi niko na haki zangu. Na si ni Mungu anaambia, kwa sababu ni Mungu ambaye amefanya sheria na ameumba mtu vile amemuumba. Maandiko yanasema Mungu akaumba mwanadamu, na mwanadamu aliumbwa mwanamke na mwanaume, si ndio? Lakini sasa sisi tunasema hapana, mwanaume na mwanaume hakuna tatizo, mwanamke na mwanamke hakuna tatizo. Tunaambiwa Mungu akiona uasi huo anawaachilia, basi endeleeni katika ujinga huo wenu, kwa sababu njia mnaijua, lakini mnakataa. Na siku ya leo utakuta hata kuna watu wana nguvu sana kusema hapana, hakuna ubaya, mimi niliumbwa hivyo. Hapana. Mungu akiumba mwanadamu alimuumba kwa asili yake, na alikuwa na madhumuni yake, na alikuwa na vile anataka na anatakwa aishi. Mungu anataka na yeye anatakwa aishi hivyo. Mungu akawaachilia. Unakumbuka wakati mmoja Mungu alipoona vile dunia imeendelea, tunaambiwa hata akafika mahali pa kujuta, aliumba mwanadamu. Sasa unyongofu huo basi unaleta nini? Unaleta uovu kila aina. Kwa sababu tunaambiwa kuna wingi wa uovu, kuna zinaa, kuna ubaya, kuna uhasama, kuna wivu, kuna uuaji, kuna ugomvi, udanganyifu na mabaya, nia mbaya, mnong'ono, wasingiziaji, wachukiao Mungu, waonevu, wenye majivuno, kutokutii wazazi, wavumbuzi wa maovu. Ya kwamba hata mtu anapanga vile atatengeneza uovu fulani ambao bado watu hawajakuwa nao. Ni watu ambao hawapambanui, watu ambao hawaaminiki, wasioaminika, wasiopendana, wasiosameheana, wasio rehema. Ni watu wakaenda wakiharibika, kuharibika, kuharibika. Na ndio siku ya leo nchi karibu zote ziko na magereza, si ndio? Kwa watu ambao wamekataa kufuata amri ya nchi, wamekataa kufuata maadili yao yanayopaswa. Na yeye Mungu tunaambiwa akawaachilia. Basi wakazidi kuharibika zaidi na zaidi. Na funzo ni gani hapo? Mwanzo 6:5. Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwana Adamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Hivyo ndivyo mwanadamu yuko. Ukienda mahali mtu tu anafikiri labda vile hata kukula kitu, si ndio? Avi atakudanganya. Unakuta hapa watu wa uongo. Hey, habari, hey. Mimi nilikuwa natafuta kwa mzee fulani nini nini, hey, alikuwa amenituma sijui nini. Wewe ungetaka kuona hiyo nilikuwa namuuzia. Mimi natoka sijui wapi. Na ni uongo, si ndio? Unaona hata madaktari wa uongo wana mashini, hii mashini ukiweka maji na kumbe nasikia wakati wanaweka maji kwa mkono wamepaka hiyo dawa. Sasa wanapokuosha miguu yako inaanza kutoka rangi. Uovu kama huo, mwanadamu anabuni uovu, na akiingia kwa uovu, sasa ule uovu unamshika wenyewe, sasa unakuwa ndio unamtawala, anakuwa sasa ni mtumwa wa uovu. Basi tukimalizia tunaambiwa nini? 6, hukumu. Tusome mstari wa 33 na 2 tumalize. Ya kwamba si tunaendelea tu hivyo bure, iko siku ya hukumu. 33 tafadhali tusomee.
33 na 2.
32, mstari wa 32.
Ambao wakijana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba Wayatendao hayo wamestahili mauti. Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wakakubaliana nao wayatendao.
Ati wanajua kutenda dhambi kuna hukumu. Si ni kama mwizi ambaye anaiba. Ukiiba unajua kuna hukumu. Na siku ya leo hata utakuta hata hiyo hukumu utaipata mahakamani, unaipata hapo hapo. Wakisikia mwizi mwizi, si watu wote wanaamka washike mwizi wamuue, kwa sababu mwizi ni mtu mbaya. Na kati ya hao kuna wezi. Sijui nikaa niliwapatia kisa fulani cha kweli kilitokea huko Nairobi. Kuna barabara inaitwa Kimathi, ilikuwa imeandikwa vizuri. Bwana mmoja ni mfanyi biashara. Si amebeba kamfuko kake anaenda benki. Na watu walijua. Sasa akienda benki mara moja wakamshika, wakamwangusha, wakamnyang'anya kamfuko kake. Si akalia wezi wezi. Si watu wakakuja, wakaona wezi, wakaanza kukimbiza wezi. Wakikimbiza wezi, wezi wakaona hao watu watatufanya nini? Watatushika. Akafungua mfuko akachukua pesa nyingi, kibunda akatupa nyuma. Watu wakaacha kukimbiza mwizi, wakaanza kupigania hiyo pesa. Mwizi akatoroka. Kwa hivyo hata kati ya hao wezi wanajua hukumu, lakini hawajali. Kuna mtu mmoja na niliona kijana amevaa shati imeandikwa kuna mtu mmoja alitoa msemo akasema, afadhali tafuta pesa, nitafute pesa hata nikufe nikizitafuta, lakini sikuwe sina pesa. Yaani pesa nitafute, si hiyo ni kuabudu sanamu. Hata afadhali nikufe nikitafuta pesa. Kijana nimekaona amevaa shati kai, nikamuuliza unasema nini wewe? Hii shati ya maneno unakiri nini juu ya maisha yako? Pesa ndiyo mambo yote. Hawa wanafanya na wanajua. Hata ukienda miji mikubwa, sijui Dave uliona ati maovu ya Sodoma na Gomora yako Kenol. Uliona kitu kama hicho? Ilikuwa katika mtandao.
Ati Keno.
Sodoma na Gomora ya Kenya iko Kenol.
Keno iye.
Kenol hii yetu tu. Uliona kwa mtandao?
Hapana.
Enda utaangalia. Sikusoma ati Kenol usiku ikiingia uovu wote huko Kenol. Ni maandiko niliona. Sijui ukweli wake, lakini wanasema panapofuka moshi panafanya nini?
Na moto.
Panaziba moto. Mbona wataje Kenol? Sijui ni mambo gani watu wanafanya huko. Na mimi kama kawaida, mi si mtu wa kwenda kuzurura usiku. Usiku ikinipata kuna mahali nimechelewa. Kama siku ile tulikuwa huko, tulitoka saa 3 Nairobi.
Saa 3.
Sasa wanafanya lakini wajue kuna hukumu. Lakini sisi si wa hukumu. Amen.
Amen.
Dhambi zetu tulilipiwa na tukatoka huko. Na basi ndio anaambia Warumi, achaneni na hawa, lakini nyinyi muwe ni nini? Ni mashahidi. Mshikilie Injili, muishi maisha ambayo yanampendeza Bwana Mungu. Amen. Basi nikimalizia, funzo liko katika Mwanzo 6:7. Inasema hivi: Bwana Mungu akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi kwamba nimewafanya. Ati Mungu kugairi ni kujuta. Kwa sababu tunaambiwa kuna wale wanafanya hayo maovu na pia wanaruhusu watu kufanya. Si serikali ziko na zinaruhusu hivyo. Zinasema zinaenda zikiruhusu mambo ambayo wanajua ni mabaya na yanaharibu jamii, lakini mpaka wanaambiwa wote wako chini ya hukumu. Ya kutafakari ni Warumi 1:5 inayosema hivi: ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili wa mataifa wote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Jina lake Yesu Kristo, mtu akiliamini hata wa mataifa hiyo imani inamuokoa, anapata neema. Amen.
Amen.
Na wazo kuu ni hili, Warumi 1:14. Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kuwiwa ni kusema nina deni, nadaiwa. Ndiyo jina ni kuwiwa, nadaiwa. Kwa hivyo tusiogope mtu ana elimu, mwambie. Na umwambie mambo mengi ya elimu, unamwambia vile wewe ulikuwa, vile umekutana na Yesu Kristo, vile amekuokoa na vile pia yeye ana nafasi ya wokovu. Amen.
Amen.
Na sala basi liwe hili sala letu kama hili: kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ni ili mfanywe imara. Hiyo iwe ndiyo ombi letu, ya kwamba wakati nakutana na Wambane, nafurahi kwa sababu nina nafasi kumtia imani, kumtia nguvu, Niwampe kitu cha rohoni, Nimwambie maandiko, nilisoma andiko fulani linasema hivi, si ndio? Nilisikia ushuhuda fulani. Sasa hivyo ndivyo tunapaswa kuwa, na tukikuwa hivyo, Bwana Mungu atakuwa pamoja nasi, Bwana Mungu atatusaidia na tutaneemeshwa zaidi, kwa sababu tunaambiwa hii neema inatuongoza kwa imani hadi imani. Yaani ukipata hiyo imani inaenda ikiongezeka ikiongezeka. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana. Amen.
Amen.